Star.
Yeah, nimezama kwenye kina kirefu cha bahari mpaka kwenye sakafu ya mchanga wa bahari, nilipowezi fika hata kwa nguvu ya kiza.
What?
Mola uwezo kanipo, si thubutu kunigiza. Wivu, chuki havitosaidia, jua unakereka kuniona na shangilia.
Hey.
Ni kina kirefu, jaribu kuzingatia, huwezi kunywa maji na huku umekamia.
Come on.
Level yako ndogo, hauwezi bila mashua, unatumai upepo uweze kukuchukua. Hii another level, sio primitivo.
Sio primitivo.
Ukikomaa kichwa utabaki majivu, na wala si utumwa, rudi matawi ya chini, singoje kusukumwa kama punda.
Chini.
Kwa nini huwezi kuwa mimi hata ufanye nini?
Hey. What?
Ni underground king, popote najiamini, huwa si shtuki MC anapovuma, moyo hauvunjiki traki inapobuma.
Hey. Hey.
Najiamini, mistari imesheheni, unaposema mimi ni bora unakamilisha usemi.
Hey. Caesar Star MANSU-LI in the building right now, ladies and gentlemen.
Yeah.
Au vipi, talking about hip hop, dakika ni 44 imepita. Hii ni Bongo 255 ya plus 255 Global Radio.
Chop.
Bana yuko chini, yuko juju hapa.
Chop.
Star from another planet building kama kawa, niko na my main anaitwa DJ Big Daddy.
Chop.
Bana MANSU-LI, inakuwa ni nini bro?
Bwana, alhamdulillah, nashukuru niko hapa napumua mzima wa afya.
Yeah.
Yeah, kwa udhamini wa 255 Global Radio, au sio? Yeah, radio yako kiganjani mwako.
That's what's up, that's what's up. Mzuka mwingi, tumefurahi sana kuwa na wewe na leo pia ni Throwback Thursday. Umekuwa kwenye hii game kwa muda mrefu kinoma noma, au sio eh?
Yeah.
Umejifunza mambo mengi sana ambayo inawezekana kinamna moja ama nyingine madogo wanakuangalia pia kama brother na wanakusoma vizuri kutokana na zile harakati ambazo unazifanya, si ndio?
For real, for real. Yeah.
Game kwa sasa hivi kila mtu anajaribu kuiangalia ilipotoka na ilipo sasa hivi na anakuja na mtazamo wake, si ndio eh? Wewe una mtazamo gani juu ya hii game ambayo ipo sasa hivi tofauti na ile ya kipindi ambapo ndo kwanza tunatoka haso nyingi na vitu kama hivyo?
Yeah. Game kwa sasa kiukweli imefika sehemu ambayo jasho linaonekana. Unajua huko nyuma ilikuwa kiharakati zaidi, kimapenzi zaidi, yani unafanya ile kwa love yako tu na game haikuwa na return kihivyo.
Yeah.
Unaweza ukaingia club ukalipa kiingilio mlangoni na ukafika ndani ukaomba kupanda pia jukwani. Lakini sasa hivi tunatambulika, uwezi mimi nikaenda kumbi ya starehe kwanza mlangoni nikalipa kiingilio. Na siwezi kufika pale tena nikasema nataka kurap, yani from nowhere tu. Nikirap lazima kuwe na maelewano. Kwa unaona sasa hivi yani at least kuna hizo online hizo sehemu ambazo tunaweza tukapata nani mafao kwa kuweka ngoma zetu hivyo kama YouTube channels pia. Yeah, kwa hiyo sasa hivi game ukimtazama ni sasa hivi at least jasho letu yani linarudi.
Si ndio?
Though changamoto imekuwa ni kubwa sana sababu product pia imekuwa kubwa, imekuwa yani goods zimekuwa zinatoka nyingi tofauti na zamani. Ukizungumzia studio kubwa nazungumzia zilikuwa kama tano tu. Soundcrafters, TMK, Bongo Records kwa Majani, MJ kule Mikamwamba Kali na studio moja ilikuwa inaitwa FM. Kwa hiyo unaona sasa hapo hata viwanda vikiwa vichache na maana hata output inakuwa ndogo pia.
Yeah.
Lakini sasa hivi viwanda vingi, output nyingi, kwa hiyo ushindani mkubwa sokoni.
Yeah.
Yeah.
Zamani wakati tuna hang hang ma club nini town kule, ulikuwa ukichili mahali hivi ukiangalia washikaji ambao wanaingia sana utakuta wamevaa zile ma Timberland boot nini mpaka jomba mmoja kaniuliza hivi ni aje, mbona yani washikaji kama 100 wameingia wamevaa Timberland?
Kubwa sana.
Nikamwambia inawezekana ndo enzi hii hapa, au sio eh?
Yeah.
Lakini sasa hivi vitu vimeenda vikibadilika kuanzia fashion mpaka mziki wenyewe. Sasa hivi ukienda studio wanasema zile boom bap sana kama hazitoki hivi eh?
Yeah. Yeah.
Hii inachangia kinamna moja ama nyingine kwa mziki wa hip hop kuweza kutofanya vizuri kwa kipindi hiki hapa.
Kutokufanya vizuri kwa muziki wa hip hop sidhani kwamba unatokana na boom bap. Inawezekana ni sisi wenyewe tunaofanya huo muziki wa hip hop kwamba hatujataka kwenda sawa na mabadiliko ya sasa hivi kwamba ya kiayo ya kibiashara kuweza kupush. Unajua zamani ilikuwa kama hivyo nilivyokuambia output ndogo. Kwa hiyo ukitoa ngoma pale DJ Big Daddy atapiga piga atazunguka, lakini lazima atajikuta kagonga ngoma za bongo zote sababu zilikuwa chache. Sasa hivi ngoma nyingi, ushindani, watu ma online manini. Sasa unakuta maniga hip hop wengi yani wana zile bwana mimi hata mambo kama online nini kupush push nini, yani ile kuwa karibu na mapresenter na nini na ma DJ, mwingine anaona kama ni inawezekana mwingine labda yuko too busy, lakini sasa unakuta watu hawa wenzetu wanajitahidi kuwa hivyo karibu, yani kupush. Kwa hiyo sasa hivi yani imekuwa wanasema muziki umekuwa 10% skills, 90% promo. Yani kwamba yani umekuwa unataka sana hiyo promotion na inasaidia. Unaweza kukuta mwingine ngoma yake sio kali sana, lakini ile jitihada yake sasa Yaani unajikuta mpaka mwenyewe sometimes umechill unafuafua unakuta ngoma yake unaimba sababu unaisikia kila saa mpaka inakukaa kwenye ubongo. Kwa sababu ana push. Wewe unaweza kuwa na ngoma yako kali sana lakini hautumii nguvu nyingi kuipush. Kwa hiyo itaishia chini kwa wale watu ambao die hard fans wako ambao wanakufuatilia wenyewe, sasa wenyewe ndio wanakutafuta.
Yeah.
Lakini kuna mtu yeye atafuti, anasubiri anacholetewa. Anasubiri pale mpaka Stewart aiongelee apige ndio aisikie. Sio kwamba anaweza kaingia kwenye mimi sehemu zangu ambazo nimeweka muziki yangu atafute, au ni wale ambao wako wale wachache ambao wametoka nao zamani. Yeah.
Haina noma. Hebu tuzungumzie issue ya sasa hivi, au sio? Zamani nakumbuka ilikuwa kuna mstari mmoja ambao mpaka leo huwaga na uzimia wa bwana Professor J, au sio bwana, kwenye ngoma ya Bongo Dar es Salaam.
Yeah.
Wanasema si za leo, au sio bwana, kila baada ya nyumba kuna baa na zote zinajaa, hapo ndipo utaposhangaa.
Ba zinajaa hapo ndipo utaposhangaa.
Bana, sasa hivi kila baada ya nyumba nafikiri inawezekana kukawa kuna studio, lakini pia kuna wasanii. Wingi wa wasanii umeongezeka, lakini pia studio zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Hebu tuzungumzie wingi na wasanii, lakini pia na studio kwenye engo ya ushindani wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa.
Sana. Ndio hiyo nitoka kuzungumzia hapo, nimesema viwanda vimekuwa vingi, maana hao wazalishaji ma producers. Kwa hiyo na output imekuwa nyingi pia. Kwa hiyo na ushindani umekuwa mkubwa, soko lina bidhaa nyingi. Kwa hiyo hapo sasa ili wewe uweze watu kukujua nifanyaje, maana ni kutumia nguvu kubwa kwenye advertisement. Kwa sababu ili watu wajue wewe kuna product imeingia. Maana kama ukiweka tu product yako alafu kuna identical product nyingine ambayo inafanania kabisa na ya kwako, alafu usipotangaza maana yake wewe yako inaweza ikapata tatizo watu kuijua. Kwa hiyo changamoto kubwa saizi imekuwa ni hiyo kwenye kupush. Wakati zamani ilikuwa ni changamoto kubwa ni kupata time ya studio kurekodi.
Kuboshi mziki.
Yaani ilikuwa mpaka uje unaenda P-Funk ya kupangia session inaweza kachukua muda sana. Na ukapangiwa bwana wewe utakuja labda mwezi ujao, siku fulani mida fulani. Lakini sasa hivi naweza kumgusa tu message selector, wewe inakuwaje kuna issue gani hapo studio? Nipo tu labda nimechill, ngoja nipite hapo. Kapita message na kapata mizuka yake, mkapiga beat mkarekodi, kitu fulani hakijaisha ukasema nitarudi hata kesho. Yani imekuwa hiyo iko nyingi, kwa hiyo na products pia imekuwa ziko nyingi sana.
Haina noma, lakini sasa hivi inasemekana kwamba muziki wa Tanzania, msanii akidondoka ni ngumu sana kuamka tena, kuwa kama zamani. Hii issue na ukweli gani?
Nadhani hiyo inaweza ipo kiakili zaidi kuliko hiyo yenyewe kivitendo. Inawezekana huo pia msemo mtu akawa anaamini watu wanasema mtu kishadondoka huwezi kurudi tena. Yaani unajua kitu kikubwa sana ni mindset. Mindset yani ni kitu cha kuchunga sana kwa sababu mindset yako tukishakuelewa ni huwezi kweli kunyanyuka. Kwamba utaamini kweli mimi sasa hivi nishakuwa ni ile ndio basi tena. Kwa hiyo inaanzia na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi sijiamini jua kwamba eti ukianguka kwamba hauwezi kurudi tena. Mimi naonaga mfano mzuri ni my brother J to the Mo. Anaweza kakata miaka 5 hajatoa ngoma.
More techniques.
Na sio kwamba ana muda mwingine kutoa tu ngoma anazo anakuambia sijaona tu time nzuri ya kutoa ngoma. Na akitoa hapa kesho, watoto wenyewe waliokuwa hapo na wasahau kwanza kwa muda. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu mind yako ni kuwa umeiseti vipi.
Yeah.
Haina
Ukisema mimi ni katika wasiojiweza kweli utakuwa hujiwezi kweli.
Mansur, wewe ni moja kati ya wasanii ambao sijawahi kuona kama umechora tattoo kwenye mwili wako wala kujihusisha na kilevi chochote kile, unga, bangi, sort of things like that. Umewezaje kujimaintain kwa kipindi kirefu hivi mkiwa kama star ama msanii mkubwa hapa Tanzania na Afrika?
Nadhani pia hiyo inatokana na malezi ya nyuma kabla hujaanza kuwa maarufu. Yaani ulikuwa katika mtindo gani wa maisha? Maana kuna wengine anaweza huko tangu udogoni mwake labda hakupata kuwa karibu na wazazi, yani alikuwa anaishi tu ile maisha ya free free, yani anaweza tu kujiamulia tangu akiwa mtoto. Lakini pia siwezi jua, mimi always huwa namshukuru Muumba wangu kwamba kwa kunifanya nimekuwa hivyo, sababu pia mimi mwenyewe nikisema hivyo, mimi mshua wangu alifariki nikiwa darasa la 4. Nimebaki kuwa na mama, na unajua mama huwa sio wakali sana, ni hata ile watoto wa kiume unakuta umuogopi sana, anaweza kukataza kitu baadaye ushakuwa na ule mfano na mimi nafanya. Kwa hiyo nimeweza tu ile mwenyewe self control kwamba sidhani kwamba usanii unahusiana na tattoo. Hivyo ni vitu vingine mimi nimechukulia kama ni binafsi tu, mwingine na mapenzi yake. Kwa mimi sikuwa na ule mapenzi ya kuchora tattoo, na hiyo mimi nimekulia kwenye hiyo misingi ya kwamba bwana ulevi sio kitu kizuri, inaweza ikapelekea ukafanya mambo ambayo hukuwa unataka kuyafanya. Kwa hiyo umekuwa unaamini hivyo kwamba mpaka unaona mimi bwana mambo ya ulevi, though unakuta rafiki zako wengi una roll nao wanakunywa, wanachoma, lakini sasa hapo sasa ndio inakuja self control kwamba mimi mwenyewe na yani mimi nataka nini. Yaani sio tu kila wakati kwamba watu wanasema mazingira yanambadili mtu, basi na mindset yako ukaiaminisha hivyo ukakubali kwamba kwa kuwa sasa hivi nipo mazingira na mimi acha tu nibadilike. Mimi naamini kubadilika kunaanza na wewe mwenyewe ukitaka kubadilika kuwa hivyo, iwe negative au positive.
Na kwa wasanii wa underground ambao mpaka sasa wameingia kwenye mziki, lakini at the same time Wana ile mentality kwamba nikiwa star nitabadilika. Una neno lolote kwao?
Sasa kubadilika kuwe kuzuri, labda kuwe chanya. Labda ulikuwa na fikra ndogo, uwe na fikra positive nyingi zaidi, sababu ushakuwa mtu muhimu kwenye jamii. Unajua hata mimi zamani huko nilivyokuwa nilikuwaga sina time na jamii, kwani mimi najua nani, mimi najifanyia tu mambo yangu. Lakini sasa ushajua mimi bwana, watu wananitazama, hata nikifanya kitu tu kidogo tu hapo barabarani tayari kitakuwa kikubwa. Na siku hizi na hii mitandao ya social networks na hizi groups za WhatsApp vitu vinasambaa haraka sana. Kwa hiyo lazima ujue mabadiliko ni mabadiliko yapi yatakusaidia, yatafanya brand yako iwe nzuri. Sababu ndio unaweza kuwa brand yako ni kubwa, lakini ukubwa wake ni wa negativity. Yani watu wamekuzoea kwa mambo mabaya mabaya. Yani jina lako liko kubwa lakini kiubaya ubaya. Ile inaweza kuja kuwa na athari baadaye. Kwa sababu unaweza kuwa na mimi si junkie tu nafanya music na nini, baadaye unaweza kuja kuwa unataka kuwa wazifa fulani au kitu fulani, watu wanakuwa hawana imani na wewe at all, sababu wanajua tu huyu mwenendo wake wa nyuma, tabia zake si nzuri. Kwa mimi ninachoshauri, kama ni mabadiliko ambayo yanakusaidia kwenye huo hicho unachokifanya na jamii yako inayokuzunguka na kuwezesha kipato pia. Vitu vingine ambavyo sio lazima tusiaminishane kwamba ukiwa mtu maarufu lazima uwe na hivyo vitu vya hivyo, yani kuandikwa andikwa mambo mabaya mabaya ili ndio uweze kutrend na nini. Unaweza ukatrend kwa vitu vingine vizuri, toa magoma makali, watu watakufuatilia, maisha yataendelea.
Na kwa kuongezea, mziki wako unahisi umeweza kuibadilisha jamii? Na kama umeweza kubadilisha jamii, umefanikiwa vipi kuwagusa vijana?
Yeah, mimi naweza sema hiyo niko sure kabisa kwa namna moja ama nyingine kuna mashairi yangu yameweza kuwatia hamasa vijana kwa kujua hilo. Ndio maana kuta sometime hata nikikaa naweza nataka kufanya muziki wa kisasa labda mashairi ya kisasa, japo sometime nafanya, lakini nikikumbuka nasema da, kuna madogo wananiangalia. Na hilo nilithibitisha time hiyo tuko na mtandao tu wa nini Facebook. Kuna kipindi nilitoa ngoma baada ya kina kirefu, nilitoa ngoma inaitwa Sina Budi, ambayo nilikuja nikairudia mwaka huu nikaitoa na video na ikawa inaitwa Jitihada. Kwenye yale mashairi yalikuwa na mashairi fulani yanaelezea ni struggle za maisha, labda umepoteza wazazi na nini, watu wamekukataa, lakini endelea kwa kwenye ile njia ambayo iliyonyooka. Sasa nilikuwa napata comment nyingi sana za watu wananifuata inbox. Kuna madogo fulani nakumbuka time hiyo, yani kwa wakati wao tofauti tofauti, wakaniambia da bwana, mimi niko olevo nini, yani niko na situation hiyo, wazazi hivi na hivi na hivi, lakini da nikisikiliza ile ngoma yako yani inanipa faraja sana ya kuendelea mbele. Kwa hiyo nilikuwa najisikia yani moyoni da, kumbe unaweza kuwa unaelezea kitu unajielezea tu mwenyewe, lakini kuna millions unawagusa. Na kuna siku pia nilikuwa naangalia interview ya Nas baada ya kufanya show, alifanya show, mtangazaji akaniuliza bwana, wakati una perform ile one mic, yani ulikuwa kama akili yako imehama kabisa, yani the way ulivyokuwa, yani ile motion yako na nini. Nas akamwambia unajua unapokuwa pale una perform kwenye millions, speak your heart, yani kwa sababu huwezi jua kuna watu wangapi pale wanaendana na wewe na kile kitu unachokizungumzia. Unaweza kuona wanajizungumzia kuhusu wewe, lakini kuna millions pale wana relate, kwa hiyo ukawa umewagusa, ukawa umewapa moyo fulani, umewatia faraja.
Hapo hapo kwa kuongezea, hebu tupe kipande kimoja tu cha Jitihada ambayo umeweza kuwagusa vijana.
Yeah, ni kama nipo jangwani, kama siyo nyikani, kama nipo gizani, ndani ya mwana ndani, naitafuta nuru iliyopanda thamani ya jua ama ya mwezi, kwa udi na ubani, pande kuu za dunia zote nimezunguka, milima nimepanda na mabonde nikashuka, nilishanyeshewa mvua nikakauka kwa jua, walishanisaliti watu wangu wanaonijua, hakuna nilicho nacho bali yangu akili, popote nasimama pasina kuwa mhimili.
Aminigi hip hop ni ile unaweza ukaposti ugali nini, unajua maisha fulani real. Tuzungumzie hilo kwa upande wako wewe unaitafsiri vipi hii hapa?
Muda mwingine pia usiruhusu sana maisha yako binafsi kila mtu awe anayajua. Yaani mimi ninachotaka kikubwa sana kujua vitu vyangu ambavyo mimi nataka kujua, wewe ndio utavijua. Kwa hiyo unaweza kukuta kama humo, unaweza kukuta usione picha hata ya mdogo wangu ambaye tumezaliwa naye tumbo moja. Unaweza kukuta tu mara nyingi niko na washikaji zangu wa kitaa tu. Usione labda niko kimaskani gani na nini. Yaani mimi nimechagua hivyo. Yaani wewe jua tu maisha yangu haya ya kimuziki. Kwa sababu kuna mmoja alishasemaga mwana FA kujuana juana sana ndio inaletaga matatizo, mambo ya kuzoeana zoeana sana. Kuna mwingine akiona tu na post post ile kitaa kitaa si nini anakuchukulia basi yani ile kirahisi rahisi, yani kwamba anaweza akakufikia akakwambia lolote. Unaweza kukuta tu mtu anakurupuka na kukomentia kitu chochote anachojisikia. Unaona sasa huyu sababu tu kakaa hapo kwake kashiba ugali wake na maharage na bando kajiunga la wiki. Kwa hiyo anahisi anaweza kunikomentia tu mimi chochote tu. Kwa hiyo yani usiruhusu tu yani mtu akudisrespect tu kihivyo. Na disrespect inakuja baada ya wewe mwenyewe unavyojiweka.
Yeah.
Wewe ukijiweka poa poa, kila mtu atakuchukulia ni wa poa poa.
Si ndio?
Yeah.
Kulikuwa na debate kubwa sana kuhusiana na Rostam na wakazi kutokana na ngoma yao Kijiwe Nongo ambao waliachia, alafu wakaenda kwenye media, wakaenda na waganga nini kutambulisha ile track. Maongezi yalikuwa mengi sana kwamba imefika wakati hip hop pia artists wanaamini kwenye mambo ya kishirikina na vitu kama vile. Kwako wewe ulivyoiona ile, uliichukuliaje yani kama msanii wa hip hop kabisa, yani nguzo unazifahamu vizuri mzee wangu?
Unajua kwanza mimi wa na respect kila mtu na namna yake anavyoishi na anavyojifanyia mambo yake. Sasa mimi sina uhuru wa kwanza kumpangia mtu bwana wewe ishi hivyo, Stuart mimi sipendi hivyo unavyotangaza tangaza hivyo sio. Sasa mimi pia napenda kufanya mimi ninavyotaka mimi. Huwa sipendi zile design unaenda kwenye interview mtu anaanza kukwambia kwa nini usifanye kama fulani? Yo, what the hell, nifanye kama fulani? I do me. Umwache naye ajifanyie yeye. Kwa nini unipangie? Kwa nini ufanye yeye ni nani? Kwa hiyo mimi siwezi ingilia hiyo issue ya au kina Rostam kufanya hivyo, labda wenyewe walitaka ile watu umakini kuwafuatilia zaidi, kuongelewa kama hivyo. Unaona sasa hivi hapa tunawaongelea. Kwa hiyo wamefaulu juu ya hilo kwamba wataendelea kuongelewa sehemu nyingi. Inawezekana wasio watu wa kuamini waganga, lakini wale wanabaki tukitumia tekniki hii watu watatusikiza zaidi, watausikiliza muziki wetu, ujumbe wetu utakuwa umefika. Kwa hiyo kila mtu afanye anachofikiria, anachokiona sawa, ili mradi tu huharibu utukani mtu mwingine, mtu mwingine na mambo yake. Kila mtu ajifanyie kitu chake, tusifuatane fuatane.
Si ndio?
Yeah.
Hiyo ni MANSU Li ndo anazungumza, si ndio eh?
Yeah.
Turudi kwenye utamaduni wa hip hop imekaje?
Unajua tukizungumzia kwenye utamaduni wa hip hop, sidhani kama hip hop inahusiana na hayo mambo mpaka ya kukupangia wewe ukienda kwenye interview uende hivi uende hivi. Kuna vitu ambavyo ni general vina role kama hizo nguzo zenyewe ambazo ni DJing ni nini, hiyo misingi. Lakini pia kwa dunia pia inavyoenda, ku preserve culture inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kwa hiyo maendeleo ya science na technology, kwa sababu unakuta dunia sasa imekuwa kama moja. Kwa hiyo kusema eti huyu wao watu wa sehemu fulani na kacha yao au wa sehemu fulani na kacha yao, hiyo inakuwa ngumu.
Huwa unafanya kuna nani labda za nguo unafanyaga biashara na nini?
Yeah.
Hizi biashara za nguo ambazo unafanya na brand zako, mimi kiukweli ukiniuliza sijawahi kuziona hata Kariakoo, sijawahi kuziona popote ambapo wewe labda unaweza kawa unapauza, mimi sifahamu. Au taarifa hii kidogo imekuwa ni haipatikani kwa urahisi.
Yeah.
Wapi ambapo mshikaji bwana MANSU Li na bidhaa zake anauza?
Ni kwa sababu bado haijawa rasmi, yani sijaanza kuziuza hivyo rasmi. Kwa hiyo inaweza kutameza zikatoka tu chache, alafu hizo unazoziona ni product ambayo haijatengenezwa hapa.
Oh yeah.
Na kwa kuchunguza nilivyofikiria zile cost na zile za hapa na nini, nikasema da, nikisema hizi nimwambia huyu jamaa anazotengeneza Los Angeles alete huku tuuze tena kwa bei ya 20 ngapi, maana mimi nitakuwa sipati faida. Na ukiweka tena pia kwa bei hiyo kubwa, watu washazoea hizo bei zao, wenzako wote wanauza bei hii, wewe soko lako price yake imekuwa juu, pia inaweza kuleta tatizo kwenye kupata profit. Kwa hiyo unaziona ni zilitengenezwa tu chache na pia ambazo hazikutengenezewa hapa. Kwa hiyo nikitaka sasa niziuze zile kwa wingi, itabidi na mimi niingie kwenye soko ile nitengenezee hapa hapa ambazo kwa hiyo cost ndogo, ili watu waweze kuafford kila mtu, sababu cost inavyokuwa kubwa obviously na price yake itabidi iwe kubwa zaidi, na tunaelewa hali ya uchumi sasa hivi ilivyo.
Mwamba umekuwa ukijihusisha sana na Bongo Flava FC kama mchezaji namba ngapi unapiga?
Yeah. Mei 9 au 10 pale juu.
9 au 10 eh.
Yeah.
Lakini huwa nikiangalia mara kadhaa sioni wasanii wengine hasa wa kike, wakina Maua Sama, wakina Vanessa, wakina Nandy, hata wakisapoti, hata wakija uwanjani. Hii waga ni kwa sababu washikaji kama mmejitenga au inakuwaje?
Hapana, na hiyo issue tena nashukuru tena umeongelea, tumetoka kuizungumzia jana nadhani na kina Soggy Doggy kwenye group. Tukasema jamani, sasa hii timu inabidi sasa iwe serious, sababu unajua mwanzo tulikuwa tunafanya tu ile wenyewe vya boli tunaopenda mpira na nini, tunakutana kila au mwingine, kila mtu individual anafanya mazoezi kwao na nini, zikitokea zile mechi kama hizo za kijamii kuchangia na nini, ndio tunakutana. Tukasema sasa inabidi iwe serious, hata kwa wiki tu tunakutana hata mara mbili, tutenge siku ambazo kila mtu atakuwa sio za weekend, maana weekend wasanii ndio siku zetu za kufanya kazi.
Unahisi labda wapi ambapo mnakuwa mkikwama sana na mnahitaji zaidi support labda kama ni wadhamini na nini?
Yeah, support kubwa kwanza tunahitaji kupata location, tutasema huu ni uwanja wetu wa nyumbani. Hata tukiomba mechi tunasema bwana, sisi mechi uwanja wetu wa nyumbani karibuni. Labda karibuni JK nini Youth Park pale, au uwanja gani ambao unatambulika labda Karume, uwe uwanja wetu wa nyumbani. Hiyo ndio bado changamoto ambayo tunayo. Sababu nakuta mechi nyingi sisi tunafuata watu tu. Sababu sisi hatuna uwanja wetu. Bwana leo Bongo Flava tunaalikeni mechi, sisi mkacheze na Friends Rangers pale nani Nyerere pale.
Tunaenda. Sijui leo mnatakiwa sijui Bagamoyo na wapi, kwa sababu sisi hatuna uwanja wetu kama yetu kituo chetu. Na mazoezi ndio maana kila mtu anafanya individual. Mimi nafanya zangu mtaani, mwingine ambaye naye pia kweli anapenda mpira, na kuna wale wazee wa kusubiri mpaka mechi kubwa kubwa zile mtu ndio unamuona. Akienda ikipigwa ndefu ikirudi mara pili oi, sababu mazoezi yafanyaje.
Okay. Mitandao ya kijamii inasaidia vipi kuboost biashara yako na kuweza kukuingizia wewe fedha? Speaking of records ambazo zimeweza kutokea na kusema kwenye mitandao mabaya ya kijamii na tafiti ambazo zimeweza kufanyika, Cristiano Ronaldo ni moja kati ya watu ambao wanaingiza milioni 108.5 kupitia Instagram. Lionel Messi, Kendrick Lamar na wengine kibao. Wewe ukiwa kama msanii na moja kati ya ambao watu ambao wanatazamwa kama kioo cha jamii, Instagram au Twitter au Facebook au wapi, ina mchango gani kwenye maisha yako kifedha?
Inanisaidia sana kuweza mimi kupata fedha indirectly. Sababu kwanza natambulisha bidhaa zangu na nazitangaza huko. Yaani ndio maana nasema yani mtandao unaweza kukusaidia kutokana na wewe mwenyewe unavyoutumia. Kama utumii kwa njia hiyo ya kujiletea kipato, kweli utakuwepo tu kule kama mshereheshaji tu. Lakini tunaona watu wenye ma followers wengi, mpaka wengine imefika kwamba wanafuatwa na makampuni kutangaza bidhaa. Labda kampuni fulani inamfuata, bwana, sababu wewe una nguvu kubwa huko, mtu naomba ututangazie. Zipo akaunti za mastaa kibao tunaona wanatangaza. Kwa hiyo ni moja hapo. Kwa hiyo mimi kama mimi inachonisaidia ni kwamba kwanza watu kuwa kujua taarifa zangu kwa urahisi. Kama bana leo nipo Global, watu po Global na kufuatilia. Okay, Global nimezungumzia, nimekuja hapa interview, nimezungumzia bana kuna biashara fulani nafanya, zinapatikana hapa kwa price hii, au nitakuwa na show fulani siku fulani. Kwa hiyo unakuta watu wanakusaidia kupata zile taarifa, yani inasaidia kwa urahisi. Kwa hiyo unakuta show yako watu wanakuja wengi kwa sababu wameona kwenye Instagram au Facebook ama Twitter. Kwa hiyo kiukweli zamani sisi tulikuwa ni ngumu sana, yani kwamba radio isipokuongelea isipokufanya nini, basi watu wengine hawana sehemu yoyote ile ya kupatia taarifa zako wewe. Lakini sasa hivi unaweza sisemi kwamba hatuhitaji, tunahitaji hiyo support ya media houses kwa nguvu kama zamani, lakini at least kuna backup fulani, sababu watu wa radio pia hawezi kuwa na kuongelea wewe tu kila siku MANSU Li, wakati kuna watu kibao kila siku. Leo kwa wiki unaweza kukuta zinatoka ngoma mpya 10. Kwa hiyo ushindani umekuwa mkubwa, kwa hiyo unaweza kupita labda wiki au mimi sijazungumziwa. Kwa hiyo watu watapata wapi taarifa zako? Ndio hiyo unakuja kama tukija hapo na unasema bwana, Instagram yangu bwana labda ni MANSU Li, MANSU_LI. Kwa mtu akishakufuata kule manake mnakuwa naye sawa muda wote 24/7, ana jambo lake anakuambia pale, mnaenda sawa.
Adam Mchovu, Nikki Mbishi, Wakazi, JCB wametoa album. Wewe ukiwa kama msanii wa hip hop, hapo imekaa vipi? Naona umenipa tabasamu murua, naomba jibu.
Kwa sababu nimefurahi sababu hili swali nimekuwa naulizwa sana mpaka naanza kuona kweli imekuwa muda mrefu sijatoa album. Sababu album yangu ya kwanza nilitoa 2012 ambayo inaitwa Kina Kirefu, ina ngoma takriban 20, 17 na 3 kama bonus. Ni kweli unaweza kuona hapo toka 2012 hiyo mwezi Novemba mpaka sasa hivi ni kama miaka 7 hivi. Kwa unaona kabisa ninahitaji kutoa second album ambayo nishaanza kuifanyia kazi. Kama si Disemba basi inshallah panapozima mwezi February itakuwa imetoka.
Sasa bana tuko na Brano Flavor hapa kutoka kwa MANSU Li, anatupa verse moja alafu tunai bless tunamalizana. Uongo eh? Let's go.
Happen this one.
Bra bra bra.
Wow, check this out, yo. Plus 255.
Sinza Star MANSU Li.
In the area.
Yeah.
Pull 'em up, pull 'em up, pull 'em up. What? Double up in this one.
Maisha siyo easy yeah. Ndo maana niko busy yeah. Sometimes niko media. Sina muda wa kusinzia. Success, success. Ndo maana ninajitafuta. Success, success.
Success, success.
Ili nijefanya ma disaster.
What?
Success, success.
Success. Hey.
Ndo maana ninajitafuta. Success, success.
Success.
Ili nijefanya madi.
Success. Let's go.
Unataka kuwa mimi Ashan Brad bila kiki za mjini, hard to the core popote najiamini, mikausho mikali kama Idi Amini.
Ha.
Adimu sana kwenye viwanja vya watana sha daily mishe mishe kwenye chocho za mitaa ya kat na saka bingo bro ile kikomando.
Ha.
Yeah.
You wanna be me? Oh hell no, bora kuwa kama Reginald, mapesa mengi unatembea bila bodyguard. Too confident, I'm too competent, nafanya mengi kimya kimya, silent like my homie J. Yeah, I need more.
Like my girl Rosa say, let's get dough. Inawezekana kwa bidii na maarifa, ku maintain, be humble, usilewe sifa.
Hey.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.